Na usafi inaweza ikawa tatizo lingine labda kansa.
Iki tatizo lingine ya kansa au vipi?
Yes. Basi wakaenda wakipima huko, kukipima baada ya wiki 2 sijui zile, majibu yakatoka, hana kansa, hana kitu chochote.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye wakamwambia tunaweza tukahisi labda utakuwa una TB. Hapo ushampa dawa za TB za kuprevent TB, hapo anamwambia inawezekana ikawa chembe chembe ya TB. Makohozi kupima hamna kitu. Sio kama
Mm. Hello. Na kazi kidogo ya dakika 10 hivi. Nipo ofisini.
kumwanzishia dawa za TB, kanywa, akaambiwa hizo wiki 2 kwanza.
Mm.
Nikamwambia wewe hizo dawa za TB ushakunywa prevention, sasa hivi unakunywa dawa, unaweza kakusababishia matatizo mengine ya watu.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu kwanza, hebu ziache kwanza.
Mm.
Kanywa kama siku kadhaa hivi, kama siku 3 4, zikawa zinamsumbua kweli, zinamnyong'onyesha mpaka kazi anashindwa kufanya.
Mm.
Nikamwambia kama tatizo halionekani, kwa nini lazima unywe tu? Unywe HIV zako, tusubiri ukapime, mama mwezi wa 7 ndo anaenda kupima hizo nanili, kuangalia kama zimepanda.
Mm. Mm. Mm.
Kama zikiwa zimepanda, ananiambia nataka kuja kuanza na yeye. Kwa sababu kachoka, kila akienda anaambiwa labda tatizo hili, tatizo hili, hana hata hilo tatizo akichekiwa.
Mm.
Nikamwambia na kila akienda namwangalia na kama kuna tatizo lote kwenye mambo ya kigo.
Tunaweza kupima tena kingine tuthibitishe hichi.
Ah, sawa.
Tutachukua dakika 8 mpaka 10. Kipimo ambacho sijakiona kilianza kuchora aina mstari kwa dakika ngapi? Ulichukua video?
Kipimo kilichukua, sikuchukua video, nilichukua picha.
Mm.
Mimi nilikiacha kama nusu saa kisome vizuri. Huwa naviachaga na kiacha kitulie
Nusu saa sasa ni kosa.
nusu saa, yaani
Si umeandika au unajua Kizungu bwana? Hebu soma, soma karatasi.
Kwa hiyo yaani unataka kikae kwa muda.
Ni dakika, we soma, chukua karatasi usome. Ndani kuna hii hapa karatasi usipate tabu. Soma.
Okay. Test procedure, open the card, isolate the then draw one drop to buffer into the sample well as well. Read the results within 10 to 15 minutes. Do not read the results after 20 minutes. Kwa hiyo ni dakika 10 mpaka 15.
Sasa hizo 30 mpaka 50.
Mimi nilivyopima nikamwacha mume wangu huko nyuma. Nikamwambia wewe endelea kusoma, mimi sitaki kujua majibu yangu ya sasa hivi. Nataka mpaka niende kwa Msigwa. Mtanivuruga. Naishachoka kuyasoma peke yangu kila mara. Akaambia haya wewe nenda kaandae hizo dawa zako. Nikamwacha. Baadaye akaja akaniambia hicho hapo ndio hivyo kimesoma, akanipigia picha. Nikachukua picha.
Kwa hapo kwa mujibu wa maelezo uliyosoma ulipatia ulikosea?
Nilipa, yani kwa kuyasoma yani yalivyokuwa yalikuwa ni kama ya zamani tu, lakini kwa kama zimefutika, yani sijui nikuonyeshe kama hivi.
Maelezo unayosoma sasa hivi na kipimo ulichopima, unaona ulikuwa right au ulikuwa wrong?
Maelezo huku.
Ndio swali hilo.
Lakini yeye ndio alikuwa ana pay attention kwenye hicho kipimo kuangalia.
Mimi sina kuuliza wewe, wenyewe wasomi wale.
Sasa labda kwa upande mwingine kama ndio hivyo, tukisema tuache kama madakika zaidi ya ifike dakika 20 30 ni it's wrong.
Sababu do not read the results after 20 minutes. Nasema read the results within 10 to 15 minutes.
Sasa kwa nini kusoma kabla ili ukafanya kitu na uhakika nacho?
I say tukianza huko, I say mpaka mimi nachoka kwa kweli. Kusoma yani bora mwachie mwenzako akusaidie kusoma kuliko kama wewe hapo unamwambia dokta vipi, bado bado. Basi yani usome kila siku vile yani inachosha kwa kweli. Sasa kama hapo moja imeonyesha ipo, ingine haipo.
Tizama vizuri, mimi sitaki kipapara. Inuka utizame vizuri tu.
Ah, hii imekoza, hii haijakoza. Why? Kwani?
Tusubirie dakika zangu zitimie. Dakika 10. Zikishatimia dakika 10 ndo tuanze kuzungumza mimi na wewe kuhusu hivi vipimo. Zichambue. Sasa bado dakika 4. Na ni vizuri zaidi sema kinachotusukuma hasa ni pressure. Pressure ya ugonjwa inatusukuma, lakini ingekuwa sio hivyo kulitakiwa utulivu hasa wa kina. Kwa nini mimi nimechukua kipimo kingine tupime? Unaona hichi cha kwanza, damu kwanza tumeweka nyingi, hiyo haikunishughulisha sana, lakini ilishughulisha sana ubazi mmoja huu wa kushoto pembeni kukawa kuna alama ya mstari, lakini kulia ikawa alama hakuna. Alafu huku kulia inapungua, kushoto bado ipo. Unaona? Nikasema ngoja ni prove kipimo kingine kitatoka kama hivi. Sawa. Hichi kimekwenda hadi dakika 7 sasa hivi. Mstari kujidhihirisha kama huyu mtu ni positive. Kwa macho yangu haya, labda mwenzangu amevaa miwani, unaweza ukanisaidia.
Naona. Naona.
Hakuna. Sasa kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi, nakupa miezi 3. Kwa sababu kipimo kinatakiwa kisome ndani ya sekondi 10. Kiwe kimeshatoa result. Kwa unaacha zile dakika ni kuthibitisha ule mstari utakuwa katika hatua gani.
Hatua gani?
Medium au nasari au strong.
Okay.
Sasa hadi dakika 8 kasoro second dakika 8 mstari bado hujadhihirika. Kwa hesabu yangu ya kutibu kwa siku moja, toa ni mume wako atatoa nini? Mpigie mzigo anasema unaletea nini kamera, unatoa nini sasa? Lakini uzuri yeye kuahidi, alisema tu siahidi. Siahidi, mwambia bwana kwa siku moja nimemaliza mtihani. Kwa hiyo sasa mimi nakupa miezi, hello. Sasa mniache kidogo na ngoja nikutumie namba kwenye message ili umpigie mtu akuelekeze. Unaona? Hata huu ambao umekuwa nini? Ubazi mmoja bado unapotea, haupandi, lakini haukozi, hauoneshi kwa nini. Sasa huu ni uchafu wa haya madubuasha mnaokula hayo. Halo? Marhaba, unaweza ukanivumilia dakika 3? Unaweza ukanipa dakika 3 hivi au 5? Haya kaka, nashukuru kunikumbusha. Matias Tabora. Haya kaka. Unaona? Kwa ile picha ya kwanza na hii, mimi nimemaliza kwa asilimia 99.9. Kwa mimi na wewe sasa, mwambie mume wako akununulie hii. Bahati nzuri imebakia mifuko miwili, mingine imeshanunuliwa Amerika, hivyo watu wamechukua. Utumie mara moja kwa muda wa miezi 3. Mimi na wewe itabidi tuonane ndani ya miezi 3.
3.
Ile siku ya mwezi wa 3, kesho yake ndo tunapima.
Na hakuna mahusiano. Dakika 10 nafunga kamera.